Tarehe 26.
Mimi na Mr. Longinus Nambole, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya hii ya Nachingwea. Awali ya yote, kwanza napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha salama katika mwaka huu na kumwomba Mwenyezi Mungu atufikishe salama katika mwaka 2025. Nimechukua nafasi hii, ndugu waandishi wa habari, na mambo makubwa matatu ambayo nataka kuyazungumza. Kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ndani ya wilaya hii, nataka niwapongeze wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa ushindi mkubwa ambao Chama cha Mapinduzi tumekipata katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Uchaguzi huu tulikuwa na vijiji 127 na vijiji vyote 127 vimechukuliwa na Chama cha Mapinduzi, na tulikuwa na vitongoji 525. Katika 525 vitongoji 521 vyote vimechukuliwa na Chama cha Mapinduzi. Wenzetu wapinzani wamechukua vitongoji vinne. Hata hivi nichukue nafasi hii kuwapongeza vyama vya upinzani kwa kushiriki uchaguzi huu, na vile vile napenda nichukue nafasi hii kuwapongeza viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi, wakereketwa, wadau, wapenzi pamoja na wote walioshiriki kwa nia njema kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashika nafasi yake vizuri na tunapata ushindi mkubwa wa kishindo. Vile nichukue nafasi hii kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, kwa maandalizi mazuri na mikakati mizuri ambayo imewezesha chama chake kushika ushindi, na sisi tumechukua juhudi hizo, mikakati hiyo na kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi ndani ya wilaya ya Nachingwea tumeshinda vizuri sana. Kwa hiyo napenda nichukue nafasi kuwapongeza wote kwa ujumla kwa kazi nzuri walioifanya, na ndio tunajipanga kwa ajili ya maandalizi ya mwakani 2025. Ndugu waandishi wa habari, mimi kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ndani ya wilaya hii nichukue nafasi hii kumshukuru mbunge wetu wa jimbo la Nachingwea ndugu Amandus Chinguile kwa kazi nzuri aliyoifanya na anaendelea kuifanya, kwa sababu bado hajarudisha ilani yetu, na imani 25 atarudisha ilani yetu na pale uchaguzi utaendelea. Lakini kwa kipindi hiki tunachukua nafasi kumshukuru sana kwa kazi nzuri, na ninawaomba wanachama wa Chama cha Mapinduzi tumuunge mkono mbunge wetu ambaye anapeperusha bendera yetu. Kuna mambo ambayo yanatokea ndani ya mitandao ya kijamii ya kuweza kumbeza mbunge wetu, kusema vibaya mbunge wetu. Hayo sio maadili ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi lazima kiheshimiwe katika vikao halali viliyomteua huyu mbunge wetu, na mbunge wetu anafanya kazi nzuri kwa kweli, anajitahidi kadri ya uwezo wake. Tunachotakiwa kumuunga mkono ili afikishe salama kazi yake ya ubunge tuliomkabidhi. Mimi nina imani maendeleo ya Nachingwea yatapatikana kwa umoja zaidi. Iwapo kama tutakuwa tunaendelea kulumbana na kupigana vita, maendeleo ya Nachingwea yatakuwa mbali sana, kwa sababu wanayogombea wanaweza kawa 20, 30. Sasa kama ni 30, maana yake 29 wote wanaanza kumbeza au kumsema vibaya mbunge aliyeteuliwa. Hatutakuwa na maendeleo. Akishateuliwa mbunge wetu lazima tumuunge mkono wote, na tutakubaliana na mimi kwamba Nachingwea ni wilaya kongwe sana, inahitaji utulivu ili tuweze kufika katika malengo yetu tuliofikia au tunayotarajia kuyafikia. Kwa hiyo mimi nawaomba tusipoteze mambo mazuri kwa ajili ya mambo mabaya ya kupita. Tumuunge mkono, kama anapotea basi mahala fulani tumuelekeze hapo, ndiye tutaona kwamba Nachingwea yetu inaenda vizuri. Haya mambo ya kusema kwamba tumjaribu huyu, tumjaribu huyu, tumjaribu huyu, tumjaribu huyu, tutafika mahala ambapo kwa kweli tutashindwa kupata maendeleo ya dhati, baada ya kusema kwamba tumwelekeze, kumuunga mkono. Haya mambo ninayaona sana kwenye mitandao ya kumpiga piga vita. Mimi kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ndani ya wilaya hii, wote ni wa kwangu. Kwa hiyo ninawaomba wanachama wenzangu tushirikiane, tumzungumzie vizuri ili apate nguvu ya kuweza kuendesha na kutawala vizuri wilaya yetu kama mbunge mteule wa Chama cha Mapinduzi. Lakini pamoja na hayo, kuna mambo ambayo yanazuka kwenye mitandao. Mitandao hii tuitumie vizuri, wanatoa maoni mazuri kwenye mitandao, na haya maoni mazuri ingekuwa yanafuata taratibu nzuri za kutatua matatizo, maoni yanayotolewa yalikuwa mazuri sana. Lakini anapotolewa maoni kwenye mtandao yakageuzwa kuwa mabaya, basi Chama cha Mapinduzi hakitaweza kukaa kimya. Kamati ya siasa tumekaa tukajadili kwa kina masuala haya, tukaona kwamba ifike hatua sasa Tuzungumze. Mimi kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi sitaridhika kuona mambo haya yanaendelea kwenye mitandao mabaya. Kuna watu wanaendelea, pamoja na wengi ambao wanaendelea kuzungumza vibaya, lakini kuna kiongozi wetu, kiongozi mmoja wapo wa kundi hili anaitwa Arunda Chikawe. Mimi naomba mama yangu jitahidi sana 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 kufuata taratibu za kutoa mawazo yako vizuri. Kuna ile swala ambalo limezungumziwa la gari la chama, kwamba gari la chama linakodishwa na hela zile wanachukua katibu, anachukua nani, inakuwa vibaya, vizuri, sio vizuri kuzungumza vitu kama hivyo ndani ya chama chetu. Kama linakodishwa linafanya nini, kuna taratibu na njia za kufanya ili tuhakikishe wote tunagundua hicho kitu. Lakini ninapozungumza kitu kama hiki tunawavunja nguvu watu wanaofanya kazi hii. Kwa hiyo mimi naomba ili swala nilikanushe kwa nguvu sana. Hakuna gari linalokodishwa na hakuna kitu chochote kinachofanyika kibaya ndani ya chama chetu, kwa sababu yote ambayo yanafanyika tunakwenda kwenye vikao tunaangalia. Kwa hiyo mimi nazungumza kwamba hili swala la kukodisha gari sio la kweli. Hili gari linapotakiwa na serikali ambayo tumeiunda sisi wenyewe, serikali ya Chama cha Mapinduzi, tunawaazimisha, wanatia mafuta na wanafanya shughuli zao, wanamaliza. Kwa hiyo kama inatokea vitu kama hivi, basi mimi naomba vikao halali vikae ili kulizungumzia hili swala na kufika mwafaka. Kwa hiyo mimi ninaomba na mengine mengi ambayo yamezungumzwa katika mitandao grupu hili, mimi ninaomba basi serikali ifuate taratibu za kuyafuatilia hayo mengine. Lakini mimi kama chama nalizungumza haya yaliyogusa chama na watendaji wangu. Kwa hiyo naona sio vizuri. Na vile mimi nimefurahi sana kuona baadhi ya viongozi wangu wa chama hawajibu mapigo haya kwenye mtandao. Maana yake wangejibu basi ingetokea ugomvi mkali, na naendelea kuwasihi na kuwapa maadili mazuri kwamba tusijibu mambo ambayo kwa kweli yatachochea ugomvi. Afadhali tuitane, tukae vizuri, tusiwape njia wapinzani. Nachingwea inahitaji amani sana katika kuhakikisha kwamba tunafika pazuri. Mitandao hii itumike katika kuhakikisha kwamba tunajenga Nachingwea kiuchumi zaidi, kwa sababu Nachingwea ina rasilimali nyingi sana. Mara nyingi lazima tukubali kwamba Waingereza wenzetu walizungumza kuna kitu kinaitwa divide and rule. Tunapogombana basi watu wanapenda sana ugomvi wetu. Hata sasa hivi mwandishi wa habari ukija kusikia kuna ugomvi na nini Kariakoo, watu wameandamana wanafanya fujo, kuna watu watatajirika na watu wanapenda ugomvi. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanapenda watu wanachingwea tugombane. Kwa hiyo mimi naomba sana tusifike huko, tuelewe kwamba ugomvi wetu tunawanufaisha wachache. Kwa hiyo mimi naona kama kuna kitu basi tufuate taratibu za kuweza kwamba kunyosha kile kitu baada ya kusema kwamba tufike mahala pasipo penyewe.